Ni kweli kabisa, inawezekana ukawa unamjua vizuri Wema Sepetu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hauyajui wala haujawahi kuyaona kutoka kwa Wema Sepetu. Of course, sasa hivi Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye anashika trend sana, ni mtu ambaye anaongelewa sana kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anaviposti, lakini kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kiukaribu kabisa Wema Sepetu sasa hivi wanasema Wema Sepetu hana furaha, na hii inatokana na posti mbalimbali ambazo Wema Sepetu anaziposti kupitia akaunti zake za kijamii. Kwanza kabisa inaonekana hana furaha kwa sababu posti zake nyingi sana zimebase kwenye majonzi. Ijumaa iliyopita Wema Sepetu aliposti kaburi, na hii iliweza kuwashtua watu wengi sana kusema kuna nini ambacho kinaendelea kwa Wema Sepetu. Of course, kuna vitu viwili ambavyo huenda watu wanahisi kwamba vinamfanya Wema Sepetu kutokuwa na furaha kabisa. Jambo la kwanza, inaonekana Wema Sepetu anateswa sana na jambo la kutokuwa na mtoto mpaka sasa hivi. Tunajua kabisa Wema Sepetu amekuwa akihangaika huku na huku na bado mpaka sasa hivi hana mtoto. Hili jambo ambalo la Wema Sepetu kukosa mtoto inaonekana ni jambo ambalo linamuumiza sana na linapelekea Wema Sepetu kuonekana kukosa raha kabisa, kama vile ambavyo tunamuona sasa hivi ni mtu ambaye hana raha kabisa. Lakini pia jambo la pili, watu wanasema kutokuwa na mtu wa karibu. Wema Sepetu sasa hivi hajajulikana yupo na nani, ijapokuwa juzi kulikuwa kuna story kwamba yupo na Danzak. Ni kijana handsome kabisa, ni kijana ambaye anaonekana ana future nzuri, lakini hatujajua wana malengo gani kati yake yeye pamoja na Wema Sepetu. Hivyo mpaka sasa hivi Wema Sepetu hajadhihirisha kama ni kweli yuko tayari au ameridhia kufunga ndoa na Danzak au inakuwaje. Hivyo ndio vitu ambavyo vinamweka Wema Sepetu kutokuwa na furaha kabisa. Lakini kuna jambo ambalo limejulikana kutoka kwa Wema Sepetu siku ya leo, ni baada tu ya kuposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii video ndio video ambayo imeleta gumzo kubwa sana. Hii video inamuonesha Wema Sepetu akiwa kwenye beach na amevalia mavazi ya beach. Sasa ukitazama kwa makini kabisa hii video, Wema Sepetu anageuka vizuri kabisa. Kwa nyuma pale kuna tattoo ambazo hatujawahi kuziona kabisa, na tunajiuliza hizi ni tattoo mpya au ni tattoo za zamani kabisa ambazo Wema Sepetu alikuwa nazo. Ni tattoo nyingi sana na tukutarajia kuona tattoo nyingi sana za namna hii kutoka kwenye mgongo wa Wema Sepetu. Watanzania wameshangazwa sana, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda kujichorachora na kutojithamini ndio sababu ya Wema Sepetu kukosa mwanaume mpaka sasa hivi. Watu wanasema mwanamke ambaye anajijali inakuwa ni ngumu sana kuwa na tattoo kama vile ambavyo Wema Sepetu anazo. Sasa hili sijajua kama lina ukweli sana, na hapo chini basi naomba uweze kuniambia kama ni kweli mwanamke ambaye ana tattoo nyingi inakuwa ni ngumu sana kupata mwanaume ambaye anaweza kumwamini na kujitolea kufunga naye ndoa. Hapo chini naomba uweze kutoa komenti yako kuhusiana na tattoo hizi ambazo Wema Sepetu wamezionyesha rasmi kabisa siku ya leo. Na hizi tattoo hatujajua kama ni tattoo za zamani au ni tattoo mpya ambazo Wema Sepetu wamezichora hivi karibuni. Naomba hapo chini uweze ukatoa komenti yako bila kusahau kusubscribe. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na update mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.